Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Saudi Arabia na Imarati wameahidi kutoa dola nusu bilioni kupambana na njaa Yemen, huku wakishinikizwa kuacha vita vilivyosababisha baa hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Jeremy Hunt ataka Mwingereza mwenye asili ya Iran anayeshikiliwa nchini humo tangu mwaka 2016 kwa mashtaka ya ujasusi aachiliwe huru. Mara nyingi hubaguliwa na hata kuuawa. Hata hivyo, baadhi wamepata sehemu salama ya kujibanza nchini Tanzania.
Kuna familia zaidi ya 100 za watu wenye ualbino wanaoishi hapa katika kisiwa cha Ukerewe, na kwa mujibu wa chama cha Albino Ukerewe, nusu yao wanatoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wakikimbilia ulinzi na usalama.
Na michezoni tutaelekea Ghana ambapo kuna kombe la taifa bingwa Afrika kwa wanawake. Tayari wenyeji Ghana wamechabangwa na wageni Mali 2-1. Tutakuletea zaidi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu ambazo zimekuwa zikikabiliana na shinikizo nyingi za jamii ya kimataifa kusitisha vita dhidi ya waasi wa Kihuthi nchini Yemen, zimesema zinatoa mchango wa dola nusu bilioni za kusaidia kuwapatia chakula mamilioni ya watu wanaokabiliwa na baa la njaa nchini humo. Juhudi za kumaliza vita nchini humo zilipata msukumo baada ya pande zinazopigana kukaribia kufanya mazungumzo ya amani, lakini mara mapigano yameanza tena katika mji wa Hodeida. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kidogo wanafurahia hali ya kawaida katika vita hivi vya muda mrefu nchini humo. Watoto na familia zao wamekusanyika kusherehekea kusitishwa mapigano kwa muda, lakini wanaomba mapigano yasitishwe. Lakini hapa hakuna anayejua hali itakuwa vipi. Katika mji wa Hodeida wenye bandari, maeneo mstari wa mbele hayako mbali. Saa chache tu baadaye, shambulizi la anga lilipiga nyumba hii ya familia moja. Ndugu sita wa kike walikuwa peke yao ndani ya nyumba hiyo wakati huo. Walionusurika walipelekwa hospitali. Bwana Najib amefika hospitali, anashukuru kumkuta binti yake Melika yu hai.
جالسين بالبيت عدني واجي أصلي
Tulikuwa tumekaa nyumbani, nilikuwa nataka kuswali swala ya asiri wakati kombora lilipopiga nyumba yetu.
Melika akanusurika, lakini dada zake wanne waliuawa kutokana na shambulizi hili. Katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, wanajeshi wa jeshi la ushirika wa Saudi na Imarati wamekuwa wakiuandama mji wa Hodeida. Wanasema waasi wa Kihuthi wanaungwa mkono na Iran wanaitumia bandari ya mji huu kupenyeza silaha na vitu vingine. Vita hivi vimeleta hasara kubwa. Mashambulizi ya hivi karibuni yamesababisha mamilioni wa Yemen kupoteza makazi yao. Shule hii iliyo katika mji wa Aden unaodhibitiwa na serikali imekuwa ndio kambi sasa. Samira na watoto wake 6 ndio wamejihifadhi hapa chini ya ngazi. Hakuwa na chaguo jingine ila tu kukimbia mji wa Hodeida. Alikuja hapa siku 3 zilizopita.
الشظايا فوقنا والصواريخ والانفجار سدسدوا الطرق وعذروا بالدنيا، خلونا شمال خلي على
Kila wakati tunasikia tu mlipuko, mizinga na makombora. Walitutisha barabarani, walitutawanya na kutuacha tu. Mungu ametusaidia. Tunalala tunaogopa na tunaamka tunaogopa.
نرقد خايفين ونقوم خايفين.
Njaa na umaskini uliosababishwa na vita vimefanya watu kukata tamaa. Walio maskini zaidi huishia kuchakura chakura takataka mradi waweze kuishi. Kuna hali ya matarajio katika mazungumzo ya amani yanayotarajiwa kufanyika, huku mashirika ya kutoa misaada yakionya kwamba Yemen inakaribia sana kukumbwa na baa la njaa kuwahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hii. Muda unayoyoma. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Maafisa wa serikali nchini Afghanistan wanasema watu wasiopungua 40 wameuawa katika mlipuko uliotokea kwenye mkutano wa viongozi wa dini wa ngazi ya juu katika mji mkuu Kabul. Msemaji mmoja wa Wizara ya Afya alisema wengine 60 wamejeruhiwa katika mlipuko huo kwenye mkusanyiko wa watu uliopangwa kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waendesha mashtaka wa serikali nchini Italia wameomba chombo cha Aquarius cha kuwaokoa wahamiaji kinachogharamiwa kwa misaada ya ruzuku ambacho hivi sasa kiko katika bandari ya Marseille nchini Ufaransa kikamatwe. Waendesha mashtaka huko Sicily wanapeleleza shutuma kwamba meli hiyo imemwaga tani 24 za takataka zinazoweza kusababisha hatari katika bandari kadhaa za Italia, jambo ambalo shirika la misaada Médecins Sans Frontières linasema halina misingi na uovu huo. Ethiopia imetoa wito wa msaada wa dharura wa kimataifa ili kuwasaidia mamia kwa maelfu ya watu waliotawanywa na mifarakano ya kikabila. Maafisa wa serikali wanasema utapiamlo na kuzuka kwa shurua kumeua watoto wengi. Wanasema mamia ya watu wameuawa katika mapigano baina ya watu wenye asili ya Kisomali na jamii ya Waoromo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Jeremy Hunt ameizuru Iran kwa mara ya kwanza tangu alipoteuliwa. Ametoa wito wa kuachiliwa huru kwa Nazanin Zaghari Ratcliffe, Mwingereza mwenye asili ya Iran ambaye amekuwa akishikiliwa nchini humo tangu mwaka 2016 kwa mashtaka ya ujasusi. Bwana Hunt ameiambia serikali ya Iran kuwa ikiwa itaendelea kumfunga jela Nazanin na wengine kama yeye kutakuwa na athari. Dina Gahamanyi anaarifu zaidi.
Hapa sio mahali unapoweza kumwona kila siku. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anatembelea katika mitaa ya Tehran akiangalia mauzo ya bidhaa katika duka kuu la Grand Bazaar. Hii ni ziara ya kwanza ya Jeremy Hunt nchini Iran na amekuja na ujumbe wa wazi. Anasema lazima Nazanin Zaghari Ratcliffe na Wairani wenye uraia wa nchi mbili waliofungwa waachiliwe.
Kama wanaiona kuwa sera ya kuwakamata watu wenye uraia wa nchi mbili kama silaha ya kidiplomasia, hiki si kitu ambacho Uingereza itakiruhusu kitokee na kuwaacha hivyo tu.
Ni jambo alilomfahamisha mwenzake wa Iran ambaye aliahidi kusaidia kwa kutoa msaada wa kibinadamu pekee. Ni kwa nini Nazanin Zaghari Ratcliffe haachiliwi?
Legalities of the case, she is an Iranian citizen.
Siko katika nafasi nzuri ya kujadili uhalali wa kisheria wa suala hili. Ni raia wa Iran na ameshtakiwa na mahakama ambayo ni taasisi huru.
Nchini Uingereza, mumewe Nazanin ameridhishwa na juhudi kubwa za Bwana Hunt.
Honestly, I think we've been here before.
Nadhani kusema kweli tumepitia haya awali.
This is the second time the Foreign Secretary has come to Iran lobby for Nazanin's release.
Hii ni mara ya pili waziri wa mambo ya nje anaenda Iran kushughulikia kuachiliwa kwa Nazanin. Kwa hiyo tunahitaji kuona kitakachotokea kabla ya kuwa na matumaini ya juu.
So we'll need to see exactly what happens before we get our hopes up too high. But yeah, again.
Jeremy Hunt pia amekuja hapa kutathmini athari za vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran katika mitaa ya Tehran. Anasema Iran inakabiliwa na shinikizo kubwa baada ya kuona bidhaa chache za magharibi zikiuzwa hapa. Viongozi wa Iran wanakiri kuwa watu wanaumia, lakini wanawataka wanasiasa kama Bwana Hunt kusaidia zaidi. Dina Gahamanyi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Saudi Arabia na falme za nchi za Kiarabu zimeahidi kutoa dola nusu bilioni ili kupambana na njaa nchini Yemen, huku zikikabiliwa na shinikizo zinazozidi kuongezeka za kukomesha vita vilivyosababisha hali mbaya ya chakula nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa hapo Uingereza Jeremy Hunt ametoa wito kwa Iran kumwachilia huru mara moja Nazanin Zaghari Ratcliffe, Muiran Mwingereza aliyetiwa kizuizini tangu mwaka 2016 kwa mashtaka ya ujasusi. Serikali ya Tanzania kwa mara nyingine tena imepeleka jeshi kufanya shughuli nyingine ya kiuchumi. Wakati huu jeshi limeshirikiana na Benki Kuu ya Tanzania kuchunguza tuhuma za kukatisha fedha haram, kukagua maduka bubu ya kubadilisha fedha katika harakati maalum mjini Arusha. Katika taarifa yake kwa waandishi wa habari leo, Benki Kuu imesema harakati hizo zimefanyika kwa ghafla. Gavana wa Benki ya Tanzania Profesa Florens Luoga amezungumza na waandishi mjini Arusha leo kuhusu uchunguzi wa benki hiyo kwa miezi 6.
Tulibaini kuongezeka kwa biashara za kubadili fedha kinyume cha sheria na kukua kwa biashara haramu ya fedha za kigeni na utakatishaji fedha, hususan kupitia maduka ya kubadilisha fedha. Juhudi ya kitengo cha ukaguzi kuwapata wahusika hazikuzaa matunda katika operation mbili zilizopita.
Ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Luoga. Na kwa taarifa zaidi naungana na mwandishi wetu Leonard Mubali akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Mubali. Kwa nini wameamua kufanya Arusha pekee?
Zuhura, ni kwamba Arusha kama mnavyojua ni jiji ambalo lina shughuli nyingi za utalii na ubadilishaji fedha. Ukilinganisha na mikoa mingine, Arusha ndo shughuli hizo na maduka mengi ya ubadilishaji fedha. Baada ya Dar es Salaam, nadhani Arusha ndio inafuatia.
Nimeona watu wengi hasa kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa na wasiwasi kwamba jeshi linatumika kwenye shughuli ambazo zimezoeleka kuwa ni za kiraia. Wametoa sababu yoyote kwa nini wametumia jeshi?
Wametoa sababu kwamba kumekuwa na shughuli nyingi ambazo ni za kiserikali zilizokuwa zikiingilia. Kuna shughuli za mitihani ya kitaifa ya kidato cha pili inaendelea, lakini pia si mara ya kwanza jeshi kuweza kufanya kazi maalum, ukizingatia kwamba rais yeye ndiye amiri jeshi mkuu pale anapohitaji kwamba kutumia jeshi katika kazi maalum. Takumbuka korosho hivi karibuni kusini wametumika na wamekuwa wakitumika katika majanga pia, lakini raia hawajazoea, ndio maana wanashangaa mara nyingi.
Naam, na kuna taarifa za watu kukamatwa na baadhi ya maduka ya kubadilishia fedha kuendelea kufungwa hata baada ya operesheni kumalizika. Kwa nini?
Kwa mujibu wa gavana wa Tanzania Profesa Luoga amesema kwamba kuna uchunguzi utaendelea. Ukumbuke kwamba hii ni operesheni ya tatu baada ya uchunguzi wa takriban kama miezi 6 hivi, ambapo walibaini kwamba Arusha kumekuwa na kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuna watu watapelekwa mahakamani, kuna baadhi ya maduka watu walikuwa na usajili huenda wakafutiwa usajili. Kwa hiyo inahitaji muda wa uchunguzi ili kuweza kubaini mbivu na mbichi.
Kwa hiyo wamesema kwamba baada ya harakati hizi Benki ya Tanzania ina mpango gani?
Baada ya harakati hizi, Benki ya Tanzania kwanza ina mpango wa kuanza kupitia usajili hata kwa wale ambao wamekuwa na usajili wa maduka yao ya kuuza fedha za kigeni, usajili utapitiwa upya. Lakini pia Profesa Luoga, gavana wa Benki ya Tanzania, akasema hata baadhi ya watu ambao walituma maombi watasubiri kidogo, kwa sababu kuna hatua za kiuchunguzi zaidi ambazo Benki ya Tanzania inaendelea nazo.
Shukran sana, ni mwandishi wetu huyo wa Tanzania Leonard Mubali. Na tukiwa huko huko nchini Tanzania, kama tunavyojua katika nchi kadhaa barani Afrika maalbino hupata tabu sana kwa kubaguliwa na hata kuuawa. Katikati ya ziwa Victoria kuna kisiwa kiitwacho Ukerewe, kaskazini magharibi mwa Tanzania, sehemu ambayo ni kimbilio kwa albino ambao hutengwa na kuuawa nchini humo. Kisiwa hicho ni miongoni mwa maeneo ambayo hayajakumbwa na mauaji ama mashambulizi yoyote kwa albino. Mwandishi wetu Munira Hussein alisafiri hadi kisiwani humo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jua linachomoza katika kisiwa cha Ukerewe na inaonekana ni siku njema, lakini hili linaweza lisiwafurahishe maalbino wanaoishi hapa kutokana na macho, nywele pamoja na ngozi zao kuathiriwa na jua kutokana na upungufu wa pigment ambayo huikinga ngozi kutokana na jua kali. Lakini hilo si jambo pekee linalowapa wasiwasi. Hofu kubwa ni kushambuliwa na hata kuuawa na watu wa karibu, ikiwemo ndugu zao, kutokana na imani kuwa watapata utajiri na bahati kupitia viungo vyao. Eliza alihamia kisiwani hapa mwaka 2013 mara baada ya mjomba wake kufanya jaribio la kumuua.
Sasa kipindi hicho kulikuwaga na mtu na yeye ameuawa kwa ajili ya kujinyonga. Sasa nikawa nasema labda yule baba ambaye alijinyonga labda ndo kafanyaje, ndo kanunuliwa. Basi muda huo ambao walikuwa wanasema hivyo, na yeye mjomba alikuwepo, walikuwepo wajomba zangu wawili. Basi wakawa wanayasema hivyo, lakini mimi sikutambua. Lakini ilifikia stage mjomba mwingine akaniambia, Tina, kuna mtu amesha kununua. Nikasema yupi? Yupo. Basi lakini Mjomba mwingine huyu ambaye alikuwa ameshirikiana nao akawa amemzuia mkubwa wake kwamba usimwambie, kwa maana nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa nampenda sana, tulikuwa tunatembea naye sana. Kumbe huyo ndo alikuwa amemshirikisha, akawa amezileta hizo pesa hapo kwake, ambapo nilikuwa naenda kukaa mara kwa mara.
Kisiwa cha Ukerewe kimekuwa kimbilio kwa albino, ambapo inaaminika kutokana na kuzungukwa na maji si rahisi kwa wahalifu kutoroka, na pia wazee wa kimila wameniambia kulingana na mila zao, kuua kunaweza kukakufanya ukatengwe na jamii. Kuna familia zaidi ya 100 za watu wenye ualbino wanaoishi hapa katika kisiwa cha Ukerewe, na kwa mujibu wa chama cha Albino Ukerewe, nusu yao wanatoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wakikimbilia ulinzi na usalama. Lakini mbali na kuwa salama katika eneo hili, wanadai kuwa unyanyapaa bado haujakoma. Kwa mujibu wa chama cha Albino Tanzania, kesi 180 za mashambulizi ya albino zimeripotiwa nchini Tanzania na maalbino 76 wameuawa hadi sasa. Baadhi ya mashirika yamekuwa yakikemea mauaji hayo na jamii kuwa makini zaidi ili kuwalinda maalbino.
Sisi tuna promote social inclusion na integration, yani ushirikishwaji wa watu wenye albinism kwenye jamii, kwamba watu wenye albinism waishi mahali walipo, jamii tu zipewe elimu kuhusu albinism ni nini. Sasa wanapokaa huku, ina maana kwamba lini watarudi kule? Haipo, si ndio hivyo? Ina maana wakirudi kule unyanyapaa unakuwa mkubwa zaidi.
Japo serikali ya Tanzania imefanya jitihada mbalimbali za kuondoa ukatili wa albino, ikiwemo kufikishwa mahakamani kwa waliojihusisha na mauaji hayo, bado maalbino wanaona jitihada zaidi zinapaswa kuchukuliwa. Munira Hussein, BBC, Ukerewe.
Indomitable Lions wajiandaa katika kivumbi na Brazil, mechi ya kirafiki. Lakini je, utaonyesha ukakamavu wao chini ya meneja wapya? Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Tuanzie nchini Ghana ambako mechi zinaendelea za kutafuta taifa bingwa Afrika kwa wanawake. Wenyeji walikabiliana na Mali mchana wa leo katika mechi iliyomalizika dakika chache tu zilizopita, na Mali wameichabanga Ghana 2-1. Mechi ya pili ya leo ni kati ya Cameroon waliopata namba 2 katika kombe hilo mwaka 2016 wakikutana na Algeria. Ushindi wa timu za Black Queens wa Ghana na Indomitable Lions wa Cameroon ungewahakikishia wote nafasi katika nusu fainali hata kabla hawajakutana siku ya Ijumaa. Ghana walianza kampeni yao Jumamosi kwa kishindo cha kuwapiga Algeria 1-0 huku Cameroon wakijikomboa dakika za mwisho mwisho na kuwachabanga Mali 2-1. Kumbuka kombe hili pia linatumiwa kufuzu kwa kombe la dunia Ufaransa mwaka ujao. Hapa nchini England, mabingwa watetezi wa Afrika Cameroon wanakutana usiku huu na Brazil katika mechi ya kirafiki katika mtaa wa Milton Keynes. Zawadi Machibi anaeleza zaidi.
Ni mojawapo ya mechi ambazo kweli matokeo yake hayana maana muhimu. Cameroon wanatumia mechi hii kujipima wameimarika vipi tangu mabingwa Uholanzi Clarence Seedorf na Patrick Kluivert washike usukani wa timu yao mwezi Agosti. Mazoezi yao ya mwisho yalifanyika chini ya mwanga mkali usiku katika uwanja wa MK Don. Cameroon na Brazil wamekutana mara tano awali na Cameroon wamepoteza mechi 4 kati ya hizo na kushinda mara moja pekee mwaka 2003. Na bila shaka mechi ya leo inawapa fursa nyingine kujimegea japo bao moja dhidi ya Brazil.
Nadhani nimeshazoea sasa. Tulipokuwa wadogo tuliamini kuwa ni lazima tupate ushindi kila wiki. Hii ni kawaida kwetu, lakini sasa tunatazama mbele zaidi. Kwa sasa Afrika wako nyuma ya Ulaya na soka ya juu ya dunia.
Na mechi hii pia itawaandaa Cameroon kwa kombe la mataifa bingwa Afrika linalofanyika nyumbani kwao mwaka ujao. Japo Brazil wanapania kushinda mechi hii, Indomitable Lions wana msukumo wa kujionyesha kwa dunia baada ya kushindwa kufuzu kombe la dunia lililopita. Na nyumbani, mashabiki wao wanatarajia kuhifadhi kombe hilo la ubingwa wa Afrika. Zawadi Machibya, BBC.
Kumbuka wiki hii tunaangazia wagombea wa tuzo ya BBC ya mwanakandanda bora Afrika, mmoja baada ya mwingine. Unaweza kuwapigia kura umpendaye kati yao na kura zinafungwa Disemba tarehe 2. Jana tushaangazia Mehdi Benatia na leo safari yetu inatupeleka Senegal kukutana na Kalidou Koulibaly.
My most important thing is that I have always to improve to show everybody that I can be one of the best defenders in the world.
Jambo muhimu kwangu ni kujiimarisha ili nidhihirishe kuwa mchezaji bora zaidi duniani wa safu ya ulinzi.
I really, really want to win something with Napoli. They give me a lot of love, a lot of confidence, and I want to give them back something, and I hope it will be the Scudetto.
Nataka nipate ushindi wa taji lote nikiwa na timu ya Napoli.
Last year we believe till the end because Juventus was afraid about us.
Mwaka jana nilijaribu hadi mwisho kwa sababu Juventus walikuwa wanatuogopa.
And when you feel that a team is afraid about your team, it's really grateful, and I like this sensation.
Nafarijika sana kuona kuwa timu inatuogopa na ninapenda sana huo msisimko.
I was born in France, but I had two cultures.
Nilizaliwa Ufaransa na nimepata fursa ya kuishi katika utamaduni wa aina mbili.
I had the French culture, I have also my culture at home, that was Senegal.
Nilipata fursa ya utamaduni wa Kifaransa, lakini pia mila za nyumbani, utamaduni wa Senegali.
I see the French team in 98 in the World Cup, and when I see Thuram scoring the goals, then Croatia, Zidane final, I wanted to be a football player.
Nilishuhudia timu ya Ufaransa ikishinda kombe la dunia mwaka 1998 na nilimwona Thuram akifunga magoli dhidi ya Croatia, kisha Zidane kwenye fainali. Nikataka kuwa mchezaji mpira.
Played good in the World Cup. For me, it was a good experience because I wanted to show that Senegal is one of the best countries in Africa.
Tulicheza vizuri kombe la dunia. Nilipata uzoefu mzuri kwa sababu nilitaka kuonyesha kuwa Senegali ni moja kati ya nchi bora barani Afrika.
I want to write the story of the Senegal football, and I hope I will do it in the future.
Nataka kuweka historia ya Senegali kwenye mchezo wa kandanda na natumaini nitafanikiwa kufanya hivyo.
Nakumbuka alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa timu ya Metz, alikuwa ni kijana mzuri, anajituma na mpole sana na muda wote yuko makini.
I remember he was a good player. He was Metz, he was a good boy, always working hard, the honest lad. And yeah, he had a great season last year as well.
Mwaka jana pia alikuwa na msimu mzuri sana.
I'm Kalidou Koulibaly from SSC Napoli.
Mimi ni Kalidou Koulibaly kutoka SSC Napoli.
For me, BBC African football player.
Tafadhali nipigie kura kuwa mwanakandanda bora wa Afrika mwaka huu.
Michezo namalizia hapa, lakini habari njema Zuhura ni kwamba juzi tu baada ya kuzabwa makofi na Lesotho, Tanzania angalau vijana chini ya umri wa miaka 23 wameweza kufunga Burundi 3-1.
Wacha angalau kifutia machozi.
Kazi kwako.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu kwa nini watu mpaka leo wana imani za kichawi kufuatia taarifa ile yetu ya maalbino Tanzania. Tunaanza naye Shakur Saifa Hila kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema bado tupo kwenye fikra ya kinishi kwa kuamini juu ya ushirikina ndani ya mioyo yetu dhaifu. Aquino Msombe anasema imani za namna hii zinatokana na kukosa utashi wa kibinadamu na kuaminishwa juu ya mambo yasiyo na tija. Na Solomon Njiku anadhani ni tamaa za kutaka mali kirahisi. Jamani, tubadilike na tumuogope Mungu, yeye ndivyo anavyosema. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye huenda ushazoea kumuona akipozi kwenye zulia jekundu, lakini mwishoni mwa juma alifanya jambo jingine tofauti. Amekimbia mbio za marathoni takriban kilomita 21 katika mji mkuu wa Cuba. Huyo Will Smith, nadhani wengi mnamjua kwa kurap na vile vile mwigizaji. Aliungana na watu wengine 6,000 katika mitaa ya Havana. Haina uhakika alitumia muda gani kumaliza, ila alifika mpaka mwisho. Ndio mambo mazuri mengine wanafanya watu maarufu, sio?
Asijaribu lakini kushindana na kina Mo Farah na wengine kutoka Kenya na Ethiopia.
Hii taratibu, kwani unataka sifa.
Naitwa Dayo Yusuf. Basi tukome hapa hadi kesho, masalam.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.